Leo ni siku ya 28 ya mwezi wa 6, inaitwa Jumatano kwa mujibu tulivyoambiwa kwamba inaitwa Jumatano. Na hapa ni Clouds TV. Sasa hivi ni wakati wa Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga. Maisha yangu yako vizuri sana. Nategemea pia na maisha yako yako super. Basi karibu twende pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amekutana na timu ya wataalamu wa masuala ya umeme na ujenzi wa mabwawa ya maji ya kuzalisha umeme iliyotumwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Hailemariam Desalegn ili tu kubadilishana uzoefu wa Tanzania. Taarifa kutoka Ikulu hii hapa inasoma kwako na huyu anaitwa Jacqueline Kombe.
Rais Magufuli amesema timu hiyo inayoongozwa na Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa Ethiopia Dr. Seleshi Bekele itabadilishana uzoefu na timu ya wataalamu wa Tanzania watakaosimamia utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji. Katika mazungumzo na timu hiyo, Rais Magufuli ameelezea nia yake ya kuhakikisha mawazo ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere juu ya kuzalisha umeme kutoka maporomoko ya mto Rufiji yanatekelezwa haraka iwezekanavyo.
Ninafahamu mradi huu wa Stiegler's Gorge utapingwa na watu wengi. Utapingwa kwa kisingizio kwamba wengine watazungumza environment, wengine watazungumza inapatikana kwenye Selous karibu na kwenye game reserve. Kwa hiyo tumeona sasa hivi kama tumeamua kujenga nchi kwa ajili ya viwanda, ni lazima tufanye investment ya kutosha katika hydroelectricity power.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji, Umwagiliaji na Umeme wa Ethiopia Dr. Seleshi Bekele amesema Ethiopia ambayo kwa sasa inazalisha megawatt 4300 kutokana na maji, inayo miradi mingi ya kuzalisha umeme kwa kutumia maji itakayoiwezesha kufikia uzalishaji wa megawatt 17,000 ifikapo mwaka 2020.
We have built many dams in Ethiopia to generate energy, so far delivering in terms of hydropower nearly 4,000 megawatt and 8,800 megawatts.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na wajumbe wa kamati mbili zilizofanya uchunguzi wa madini yaliyokuwamo kwenye makontena yenye mchanga wa madini katika maeneo mbalimbali hapa nchini na kuwapongeza kwa kazi nzuri walioifanya. Sasa hivi Tanzania inazalisha megawatt 1450 tu, lakini kukamilika kwa mradi wa Stiegler's Gorge kutawezesha uzalishaji wa megawatt 2100 za umeme.